Nini walikuwa wanafuata Yesu? Sababu ya security, wasiharibiwe tena. Bwana asifiwe. Eni na mambo inakuwa mazuri. Nikimaliza inasema hivi. Hii mambo ya karama kufaidiana, maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima. Si unaona kwa roho mtu hupewa neno la hekima, neno la hekima. Hekima hii ndio kitu ambayo imekosa kwa boma, kwa maisha ya wengi hekima. Unakuta mzee hawezi kuishi na bibi vizuri. Why? Hana hekima ya kuishi na bibi. Na wewe unacheza na hekima, na hekima ni kitu, hekima is a gift from God. Inaitwa knowledge na Kiswahili ama ni gani? Na Kiingereza inaitwa knowledge. Eh? Bwana asifiwe. Unapewa hekima ya kuishi kwa biashara. Kuna watu wengine tukiwapea wakaweke biashara, unakuta Yesu ameweka, lakini ile uso anapeleka pale sio uso mzuri. Unakuta uso amevaliwa huyu. Unashindwa. Ni lori umekuta yake ile. Haleluya. Mtu amekaa kama mkate ya bomu pale kwa hiyo. Uko na majani chai? Sasa hiyo biashara itaendelea. Tulienda na bibi yangu mahali fulani na kulikuwa hapa, ilikuwa duka ya mchungaji kuendea gas. Gas. Hey, gas unauzaje? Bei akatuambia. Lakini tukamwambia tunataka K gas. K, niko na ile inaitwa K gas. Akatuambia hapana, nyinyi hamtabeba K gas, tutabeba. Naye bibi yangu akamwambia mimi nataka K gas. Hapana, mtabeba hii. Mara ya tatu ikainajua hapa kikaumana. Na tulikuwa tunataka kuwa customer pale. Finally bibi yangu akamwambia, ni gani hiyo sasa uko nayo? Niko na K gas lakini upendi K gas. Akamwambia sasa wewe umeleta urafiki kwa biashara. Finally ile alitupea hata hakupima, tukamwambia si upime, lazima nipime. Ai. Ai, angalia. Nikajua kama ni mimi nimeogoleza hivyo na mimi namjua vizuri. Na kutoka afungue duka ni sababu ananikuta kuniambia kazi yeye ni vizuri. Ukisikia mtu anasema biashara yake yeye ni vizuri, kwingine sio pepo baya ati imeingia mahali fulani. Ni mtu amepeleka pale roho baya. Haleluya. Hata sisi wazee tukiingia kwa baba mzee tunataka kukuta uso mzuri. Ni kugoga mlango unafaa kufunguliwa na bibi, sio watoto. Na mzee mwema anajulikana akigonga mlango. Kama mimi maidani mwenye amenizaa, akiwa nilikuwa driver muda mrefu sana, mimi nilikuwa najua akifika kwa nyumba ni sababu alikuwa anagonga mlango mara tatu. Hii mara nne hatufungui. Sisi tunajua baba yetu huoga mara tatu. Na kuna wakati kulikuwa na shetani mkubwa kwetu area hiyo, roho mbaya. Kuna wakati kulilala mbwa hapo, mbwa. Mbwa inafanya hivi, mkia inagonga mlango. Sisi tukifungua mlango hatuoni mtu, tunaona mbwa. Tukifunga tena inafanya hivi mkia. Na inagonga hivi. Tukifunga. Kitambo tujue ni mbwa inagonga mlango. Na tuliombea. Tuliombea, kwa nini tu ilale hapo? Kwa nini isiende kulala kwa choo? Igonge mlango ya choo. Ilitusumbua akili, tunaona kama kuna mtu sijui nini. Kumbe ni mbwa imeingiwa na roho ya kututisha hapo na kututesa. Haleluya. Mtu anafaa kuwa na hekima ya kuishi na mzee ni ya muhimu. Mzee kwambia hana pesa leo, wacha kumuuliza so umeanza kutupa bwana. Ama wengine wanaulizaga sasa tu halafu mzee anaambia, mzee kwambia mimi sina pesa, na usione akifanya ukahaba tu. Unajua kuna mama hurusa bwana zao kwa ukahaba. Ũngĩona atekũhe mbia no Ngai handũ hangĩ aratwara, no gatuĩkĩte maraya. Ũcio ũmaraya wona no agatuĩka. Ũcio ũmaraya wanjia kũmũikia thĩinĩ waguo no agatue, no Ngai amũteithirie mũno. Ũngĩona atekũhe mbia ithe wa Gathoni rĩ, kũringana na ndĩmũĩ, na akĩnyona ũrĩa ombagĩrĩrwo. We mũndũ umenyaga mũtumia akĩendwo nĩ we, kuna mtu najua wakati walikuwa wanapendana alikuwa mtu wa roho fulani. Ukianza kuona bwana yako ana uwezekano wa kuwa kahaba, atakuwa. Na haswa unaweza mrusha na maneno ya mdo. Ongoza hekima. Hii ni kaure kaitha wa Kamau pe. Kwani baba Kamau siku hizi pesa zinaenda wapi? Ama umepata mahali kwingine kwa kuripoti? Ukianza kuongea hiyo maneno utamuonyesha ni kama kuna kwingine na ataanza kuita kwingi. Ni unajua ukiongea hiyo maongeo boma kuna mahali ubreak. Ni ukianza kuongea hiyo maongeo kuna mahali itainterfere napo kwa boma Na hapanaga mchezo. Bwana asifiwe. Lazima uishi na hekima ya Jehova. Hekima ndio hata kanisa tunaishiki na hekima. Mimi nahubiria watu wazee kuliko wako na miaka mingi. Huwezi kuja tu hapa kama mchungaji Njoroge ati uanze kuongea venye unataka mbele ya watu wazima. Hapa kuna watu wako na miaka more than 70 wa hii kanisa. Wananihitaji, wanahitaji niwahubirie. Hapa hao wote hakuna watu wengine hapa, watu wengi sana wako na miaka mingi kuliko. Mama, sasa watu hizi ama naongea uongo. Mimi mtu hizi nikikuona na obaka sana. Jehova nipe maneno ambayo itacheka masusu hizi. Ni mama yangu Jehova. Ni mama yangu. Wengine wachungaji haelewi hivyo. Wanaenda tu lazima kuongea. Hapana, lazima uende na heki. Ukijua ya kwamba ni mafuta tu umepewa, hao watu ni the same na wewe. Haleluya. Hata yenye nitatuma mkienda, angalia. Usiende mahali ujijazie watu. Nyenyekea. Nyenyekea sana. Wakati hawana pesa hawana. Unajua kuna mchungaji akienda aone sadaka imepungua kiasi fulani na shule ilikuwa inafunguliwa anaanza kelele. Hata mlitoa sadaka kitu hakuna. Makuburi kuburi. Hiyo kuburi ilikuwa ikuliwe dasi akakosa kukula akaleta. Ikana tigwa waje. Ukiri mandathi making'oria ba magĩkĩhũmbũtwo meri meri. Na mtu akakosa kula mandazi akale. Huyo mtu unafaa uinue hiyo sadaka hiyo, waambie Mungu ni asanti, wamefikisha hii. Mungu wabariki. Na kama amekuiba tithe na mambo na shukuru Jehova wasamee. Hawa ni watu wazuri. Waka wanatii. Ona mahothi uguo na kito tataramu thire huja. Mimi siwezi sasa. Siwezi hata ya huku kwa igani. Siwezi. Ati niende na bibi yangu tumwagilie kwa kitanda hii. Unajua wale wachungaji huhesabu sadaka mara nyingi wamwagiliagi kwa meza. Na thĩinĩ gitanda-inĩ. Ngoja amwagilie pale na umetoa 500 yako pale 1200. Ame ni kahaba. Unajua hii pesa ni connected na wewe. Inaweza ubarikiwe ama ulaaniwe. Kwa hivyo kama ni kahaba, roho ya kitandani ya ukahaba, inaanza kuteremka pole pole. Ndio sababu masadaka inafaa kudiliwa na chairman, secretary, treasurer huko ndani na tuogopagi. Lakini tumewafunza sadaka ichezagwi nayo. Sadaka usijaribu kucheza na haibagwi. Ukiiba sadaka kuna miaka kwenu watu wafikishagi. Ni gumu wafikishe 55 watu. Unafikishaka 54, 54 mtu anakukopa kuibwa sadaka. Eli na watoto wake walicheza na sadaka wakaambiwa. Aliambiwaje na Mungu? Eli na watoto wake alipokosa kuwakanya, aliambia hiyo familia. Hii familia sababu ya kucheza na nyama za madhabahu, kuna miaka ambayo hamtafikisha. Na ni ngumu sana hiyo boma iendagi watu wazee huondoka, huondoka, huondoka haraka. Na ongea hivyo sababu pengine kwenu umeigusana na kuiba sadaka mahali. Ni vizuri kutubu na uone mchungaji akuombee. Ona uone king'ori waire. Ona mchungaji akuombee sahi. Ni ama watoto wa Eli na Eli walikufa kwa nini? Sababu ya nyama ya sadaka, nyama ya madhabahu ndio sadaka. Haikuwagi mchezo. Ukiona wale watu hata hii kanisa yetu wenye wameiminiwa hiyo kazi ni watu wamesoma, ni watu ambao wamehesabu, sio watu wa tisa. Why? Sababu ndio kanisa inaenda ba. Haleluya. Rocio ngenyita uguo. No murie kana anakuruhana na sadaka, ta muri kana anakuruhana na sadaka. Nĩ oko anake nĩo hĩndĩ ĩmwe ũgekĩra gũkũ. Kana ũkĩigua ta cingĩhire ũkĩmenya niĩ niuma na thĩna wa ngiri. We. Ni hatari kuu. Mwingine maarifa, maarifa apendavyo yeye. Mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya. Hapa ndipo sasa watu hupotea. Na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja. Kwa hivyo ndani ya ulimwengu wa roho kuna magonjwa yenye inafaa tu maombi, daktari hata iwe. Unanielewa vizuri? Kuna magonjwa tukipelekea madaktari huwa tu kazi yao ni kutupasua na sio kupenda kwao, wanajaribu kutafuta jawabu. Na kuna madaktari wazuri wanavyofika mahali na mtu anaambiaga mtu na hii ugonjwa, kabla tuende mbali na tuende sana, enda utafute wachungaji. Si kuna daktari kama hao? Enda utafute wachungaji angaro mnene na wao na muongee mambo, sababu mambo mengine ni spiritual, mambo mengine ni anga ya mtu imerogwa. Unajua ukiona mtu ako na sukari, sukari haiko na yeye, sukari iko kwa anga yake. Kwa sababu unaona tukiomba tuna hebu inuka juu kidogo. Tukiomba tunashikaga mtu wapi? Tunamshikaga hapa, angalia. Unamshika hapo na pengine unaitisha mkono wake namna hiyo. Hakuna kitu kingine unadiru nacho, unadiru na anga yake. Unaona hiyo mkono mahali iko? Ni kumaanisha ya kwamba ukate, yani Uoshe aga ya huyu mtu, uoshe aga. Na unapooshea hapa itakuwa clean up to heaven there. Sababu laini ya kila mtu imetoka mbingu. Ukiona mtu anakuombea unapona na unaona kweli umepona. Hiyo laini ya huyo na Jehova imetoka mbinguni. Anapokuombea wewe anakuconnect na the same God. Unaona hiyo kidole iko namna gani? We, hiyo kidole iko namna gani? Kwa nini iko hivyo? Ni Mungu tuna hiyo mkono inamwambia Mungu tazama hata huyu. Si unaona hiyo mikono inamulikaga Mungu. Mikono righteous, kwa hivyo anaiona. Inamumulika kama torch. That means mahali imewekelewa huyo mtu anakuwa connected na Mungu. Mungu anaingia ndani yake kwa nyama, kwa mifupa, kwa akili, kila mahali, mpaka kwa tosi za miguu. Ndio naambianga wamama ambao hupaka nini? Hupaka rangi kwa miguu. Mjihadhari sana. Hiyo ina uwezekano ya Mungu asitulie ndani yako, sababu Mungu anakujaga anaona hakukuumba hivyo. Ndio unaona ukiingia katika ulimwengu wa roho, maringo chini. Tell your neighbor maringo chini. Itakusumbua. Maringo na kuta wengine angalia huku kumepakwa. Sasa roho akija anaonaga huyu sio mtu. Kuna watu naombeaga hapa lakini wakifika kwa geti pale muujiza wananyang'anywa hoi. Unajua pepo kuna kenye inaangaliaga. Inakutazamaga. Ikiona kuna mambo umejiongezea jiongezea, itahesabu tu ni maliko na hautaenda na Mungu bali. Bwana asifiwe. Unapoombea yule mtu unamconnect mara moja, Mungu anaanza kumuona. Unasikia kwa watu wanasema niliombea kwa hii kanisa na ni kweli nikaona Mungu. Ulimuona aje? Uliombewa na mkono mtakatifu umepakwa mafuta. Mungu, hii mkono unaona hivi Mama Eric, nikimalizia, hii mkono unaona hivi iko na tap. Kitu inaitwa na Kiingereza spiritual tap. Huwezi ona na mkono. Hii tap ni ya ule Mungu ambaye mimi nimebeba kama Reverend Njoroge, na ni Mungu mwingi sana, ni mafuta mengi sana ambayo ni ya Jehova, huja uchotwa na watu na haishagi waka ni ya miaka yote. Ni ya baraka. Ninapogusa udada namna hii, sikiliza. Ninapomgusa namna hiyo, hii mkono yangu ambao unaona nimewekelea hapa, angalia vizuri hii mkono. Na nionaga hata watumishi wakimwagiliwa mafuta, wanamwagilia kwa wapi? Hii ni Mungu tu ni uso. Ninapomwekelea mkono hivyo, ninapoomba Mungu wangu anatokelezeaga kwa mikono. Ndio sababu ukiomba na kahaba ni shida. Mchungaji kahaba Githaria, Mungu anakunywa pombe, hata kuweka kitu kingine atakudite ene, atakuduka shindano, enda ukafanye kama mimi. Hasemi na mdomo lakini roho inasema enda ukafanye hivyo. Na ni kweli ukitoka hapo unaanza kuona mabibi wengine. Hey, nilioa ule akiwa wapi? Wanapita. Hiyo roho haikutoka kwingine, imetoka kwa madhabahu. Unapowekelewa mikono hivyo na mtu ambaye ni righteous, ako na Jehova ndani yake, anakuingiza Mungu wake ndani yako, anamuingiza ndani, anamuingiza. The moment unazidi kuja huduma, anaingia, anaingia, anaingia. Finally mwili wako wote unajaa Jehova. Unadhani Mungu akiingia ndani yako utabaki na kansa tena? Utabaki na pressure tena? Lazima mambo ibadilike. Kipawa cha uponyaji. Na kipawa cha uponyaji kuna watu wengi sana. Na wewe kama huna kipawa cha uponyaji, mtoto akiwa moto usiku, usiogopage sana. Yesi unaweza mpeleka hospitali katai, lakini shika mtoto. Hata kama huna kipawa cha uponyaji na uko ndani ya roho, uko na uwezo wa kufanya mtu first aid. Shika mtoto mdogo. Mtoto tu mdogo mshike na mikono yako miwili, muinue mbele ya Bwana. Jehova, natangaza uponyaji kwa mtoto. Hii roho mbaya nimeikemea. Na unaweza kuta asubuhi imefika. Sababu uko ndani ya roho. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya vipawa. Kwa hivyo kuna haja ya watu waombewe wapo magonjwa mazito kama ule mama umesikia hapa nikisema huyu mama. Hebu simama so twins, huyu mama unaona alikuwa anasumbuliwa na tumbo miaka mingi sana. Tumbo ilikuwa imevura na sio Jehova. Alikuwa amerogwa na kurushiwa roho mbaya. Na alikuwa amejaribu kuitizwa buzi. Mambo mingi ndio ati apone, ikashindikana. Alipokuja kwa Yesu akaombewa, tumbo hiyo ikarudi mahali inafaa na akawa sara. Huyu unaona pale. Sababu there is God who can heal. Haleluya. Hii ingine inaitwa aje? Matendo ya okay. Aha, na mwingine matendo ya miujiza. Hivyo miujiza utaiona hata wale unajua utaona muujiza hapa. Tena nipa gojea muujiza mwambie. Ha, msalimie wewe mwambie gojea muujiza wa Jehova. Ni gojea muujiza. Muujiza utauona papa ha. Muujiza utauona hapa hapa. Bwana asifiwe.
Mwingine matendo ya miujiza. Kwa hiyo miujiza inafaa kuwa, na ukienda kanisa, sikiliza hapa vizuri, mimi nikifika mbinguni nitapewa mataji hujaiona. Mimi naambianga watu the real truth. Ukienda kanisa yenye haina ishara za Jehova, haina miujiza, unataka ufanywe nini ukiwa pale? Unajua ndugu wachungaji wamezoea kuwa parking pastors, parked. Parked ni kama zile magari ziko Githurai zimepakiwa magari ama kwa petrol station, zitachukuliwa jioni. Kuna wachungaji parked. Angalia, hawana mambo. Mimi mtulivu anasoma Mathayo. Inasema Yesu, Mathayo 10 mstari wa kwanza, Yesu akawapea nguvu na uwezo wa kufukuza mapepo, kuponya watu magonjwa, hiyo mambo yote, lakini anakaa chini. Amekaa chini, magonjwa na mapepo fukuzwe na nani? Yesu msanii makagai. Yesu amesoma Mathayo. Amekaa chini, mapepo ifukuzwe na nani? Lazima neno la Mungu liandamwe na practical. Yeye ni nyinyi ambao mlienda secondary hapa na kwingine. Na wanasoma CBC. They know very well there is and this word, nimesema hivyo sababu kuna wachungaji ambao hizi siku hizi mahali tumefika, kanisa ya mchungaji akiwa hataki kufanya miujiza, ishara, mambo watu wapone nini, ni ngumu hizo kanisa ziendelee sana duniani, sababu angalia watu wako na mashida mingi, warogi ni wengi, wachawi ni wengi. Sasa kuambia watu wetu, watu tu neno, bado inasema kitabu, hebu fungua hiyo inasema, yako inasema aje hiyo ya Kikuyu? Mathayo unaiona? Mathayo unaiona mali? Mathayo 10 anasoma hivi, sikiliza. Ni wanasomaga hivi. Mathayo 10 akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo. Anasoma hivyo, anaeleza venye anataka. Tena wachafu, baba amri juu ya pepo wachafu wawatoe. Una hapo sio Mungu atawatoa. Unajua kuna kazi tunasemaga, ngoja tu ningojee Mungu afanye nini? Hapa Yesu hakuwaambia wagojage Mungu atoe mapepo. Ni wao watoe. Na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Hiyo maandiko ikisomwa ni immediately mchungaji huyo ashughulikie mapepo iko ndani ya wa na iende ikipiga duru. Hata leo itapiga duru sana yenye iko na watu. Naona watu wako na mapepo kadha wa kadha. Tena ni hivyo utakumbukwa tu, mwambie utakumbukwa tu. Hapo uko na pepo utakumbukwa tu. Na itaondoka. Haleluya. Na ikiondoka uende ukaondolee wengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo inasema hivyo miujiza ni mazuri, miujiza ni mzuri. Miujiza ni mzuri. Miujiza. Na Yesu akasema nimefanya mengi mimi lakini nimewaacha. Mfanye, wakalia mfanye nimefanya na zaidi. Mnajua watu wa Mungu, Yesu ana expect tufanye more than he did. Yesu kuna mambo ya kufanya. Na mimi natafutilia sana nini kwa Mungu naweza fanya nisitue ulimwengu. Unajua kuna watu wako hapa kwa Biblia, akina Petro, akina Elisha, akina Elijah walisimamisha mvua miaka 3.5. Ona ndetha kiundu ngwika itanaima thĩ ĩno ndige ndatica biũ. Niguo nĩhonanirie mũno nĩguo ndĩrenda kuga. Nĩguo Eriki. Ogo na there is no need of kuondoka hii duniani tu uliponya ulifanya. Ni vizuri kufanya mambo mengine inastua. Mimi niko na kitabu naweza andikiwa na watu nimefanya fanya na Mungu wangu nini mambo kama amejionyesha Mungu wangu. Lakini finally kabla tuondoke duniani Yesu alifanya tufanye kama yeye alifanya na zaidi. Kwa hivyo zaidi ni mambo hii kufanyika hapa. And they are waiting for us. Ini niliambia mtu mwingine ikiwezekana kama ni hii dunia, unajua watu wamekaidi sana, hawataki kuokoka, hawataki kusikia Mungu. Hii dunia mtu akiweza kuifanya kitu aipindue, sidhani. Hii dunia yote iwezekane uipindue iangalie chini. Watu wote waya wameangalia chini, hajui kini kinaendelea kama wana wa. Unajua unaweza okoa watu milioni kadhaa. Waambie mwenye ataokoka ndiye ataishi. Walisimamisha jua, walisimamisha sijui nini, mvua. What next, Susan? Let us talk the truth. What is next? The next ni uchunguze Mungu wako akusaidie kupitia neema. Ni nini hawa watu hawakufanya inahitajika ifanywe duniani? Na niĩ ndĩrathengania na ũndũ ũcio mũno. Niĩ ndĩrakwĩra ũũ. Niĩ ndĩrenda gũtiga ndatica thĩ ĩno. Kagagĩthiĩ gagakĩhurũka kĩ. Hey, unajua unasumbuliwa na unga ya kwako saa hii 200. Mimi nilikwambia juzi hata siombi Mungu pesa ya kufanya nini?
Unajua wengine hapa mmekuja sababu huna pesa, boma yako ni gumu. Kwa nini usifikirie beyond that? Mungu angalia hiyo ndipo mwambie kwa nini usifikirie beyond that? Unafikiria tu mambo tu. Wa muthoni haenda kuuria niki nĩ ibaranjũria. Njui ndarenda kuuria ũguo muhure makobi no wagoro. Ndanjũria ũguo. Najua mtahudumiwa, ni mwingine ananiuliza kipande yangu nani anairoga. Yaani uko tu pale minimum life. Ndio apate na kwa iguru. Sasa ndio gũtũma ngoigua itonga-inĩ rĩ, ngoigua igũrĩte itonga. Watia gũthiĩ gwake. Thiĩ ũcio nie cukari na pressure. Wake kanitha wa ngoro. Waonia cukari na pressure nĩ maroka. Na makũhothere ngari na ndingĩrakara. Makwĩre rĩu kũringana na kũhona gwakwa. Ĩno ngari nĩ yau. This is your vehicle. My friend, you have to think beyond. Mimi ndio sababu nataka watu watoke katika dini, waingie katika Jehova. Wafanye niguo niĩ ndĩra we oh, niĩ ndĩrathengire maũndũ ma kawaida. Niĩ ndakwa ndirahoya mbia. Mungu aliniuliza juzi, Njoroge, what would you like to have? Ungetaka nikupe nini? Na nikauliza watu wengine kwa ushirika. Ũrĩa njĩrire mbia nyingĩ nĩkĩo ũtangĩheo. Ũyũ nake mũgũnda nĩkĩo ũtangĩheo. Ũcio nake anga nakũ. Ngai. Mungu aliniuliza na nikasema hivyo mbele ya bibi yangu, sababu bibi yangu na yeye ni mwingine. Unajua imani yake ndio sasa inapanda. Imani ya bibi yangu inaanza kupanda. Hapo tutakugoka goka yeye. Unajua ni pastor wa hii kanisa na alafu kwa imani kake unakuta alikuwa kamedidimia. Sasa hii nimemgoga goga. Sio Jehova amemgoga goga, ni Jehova kupitia mimi. Kwingine analia, tumeacha kazi tukulange nini? Kuna nyumba ingine najenga pale, kuna nyumba najenga pale ng'ambo. Pale tu bypass, nilinunua shamba nikaanza kujenga iko Linto. Niko wakati wa kupeleka bao sikarufu nyumba na mabati, mabati iko kule, bao ndio ziko kwa hadira fulani hapa juu. Wakati wa kuenda kupeleka bao na kutafuta kiroli na madirisha, Mungu akaniambia ah ah. Mbingu lilikataa kabisa, nikauliza Mungu, si unikubalie tu niende kwangu. Mungu akaniambia wakati haujafika. Hauja? Na juzi nikaambia bibi yangu nitafutie nyumba kona ingine. Mimi nataka usahau na pale. Mungu ameshaanza kunipa indication. Na kama hiyo shamba ndio yangu nilikuwa najenga, kuna uwezekano tahamia mahala pale. Lazima uone ba. Hero sio kini kuona kũraihu wende kana ndwende. Lakini bibi yangu alikuwa ananiambia si tuhame pale tukanunue sola. Tuhame pale tukazingire hiyo nyumba na mabati. Sikatai, ni vizuri sababu unaweza anza pale chini, lakini Mungu wangu akaniambia wakati wa kupeleka wa Muthoni na pia Mungu I had 60,000. Kaniambia unaenda kurufu nyumba sio wakati huu. Madirisha iko kwa mahali fulani, sitasema mahali iko. Unajua hata hii chuma ziko kwa hatari zinaibiwa. Sitasema mahali iko. We kumekuwa kuba. We. Hata tunakuta wengine wanachichorea juzi. Juzi tu tumekuta kanisa yetu imechorewa vizuri. Kai, Mungu wetu ni Mungu mwema. Hebu pigeni makofi. Tulikuwa tumechorewa. Tulikuwa tumechorewa na wachawi na waganga na madevil worshiper. Ati watu wa Ibiza. Unajua machini zetu za kanisa zimehubiri kizito sana mpaka shetani anashindwa hizi machini. Na zilikuwa zinatoa sauti nadhani kubwa. Unajua ukiwa karibu nadhani zinaongea. Ni Bwana asifiwe. Shetani ni muongo sana, amekuwa anajaribu kufanya tu vituko vyake lakini amechele. Miujiza ndio hiyo. Na nikimaliza ndio hudumiwa. Na mwingine unabii umesumbua mama sana, hasa mama. Ukisikia ukiwa bwana ama baba ya watoto usikie mama anasema anaumwa na bafu huku. Alafu anaumwa na nini na koo. Asubuhi anatoa ile sauti. Ati anajikuna hapa. Ama anagogaoga kichwa hivi anakaa kibalance. Mwambie atafute kanisa iliyo na unabii, atasumbuka sana. Hiyo ni unabii wa Mungu na msubu. Si unakutaka wale mama wanafanyaga hizi asubuhi kama ana balance kichwa, ni unabii wa Mungu na wasubuaga na unawatesaga sana. Alafu wale wa mama hataka kupata watoto, watoto ndio sasa ujue Mungu anahitaji upate watoto, anasubuaga babu zako. Usigoga. Kuna hospitali fulani Thika, nimeienda nikakuta ni ya mama tupu na wengi wanaoperatiwa bafu. Huku guthinjwo. Mama mwenye alikuwa ameniita nikamuombee, kuinua tu mikono juu nimuombee, Mungu anairudisha chini. Mara ya pili chini, ya tatu nikauliza Mungu ni dhambi nimefanya ama nini? Nikatoka nje. Akaniambia enda ulize huyo mama. Akaona gari kubwa hapo nje ya hospitali kubwa. Akaniambia enda ulize huyo mama ako na watoto wanga.
Kumuuliza akaniambia kamoja. Mungu akaniambia ndio sababu nachapa yeye. Mwambie watoto nataka waine. Nikamuuliza utakubali kupata waine upone? Akaniambia na kweli alipotoka hapo akaenda akashika mimba. Akabeba baraka. Tukakutana naye pale nje ni siku fulani. Akaniambia Njoroge zile bafu tena. Akamwambia ulipata wa pili. Unajua unangojewa watatu. Na ndio kako kadogo. Nikamwambia saa haraka hii mambo uondoke mara moja. Na alipata katatu. Kaini akaniambia pana Njoroge, ambia Mungu wangu mimi achane na mimi. Sitapata mwingine. Nikamwambia sio mimi naumwa na bafu ni wewe.
Ni wewe.
Huo mama finally alipasua. Saa hii nadhani kamwisho kako na kitu miezi 9 hivi. Kaine. Na saa hii amenona, kona furaha. Kamwambia vita kwako imei.
Imeisha.
Watoto wanne, haleluya. Uliza wewe mama, uliza mama mwenzako ako na wangapi yeye? Na nikasema mama kama hajafikisha 70 pale 65 asiniambie mambo ya kutopata mtoto. Mimi usiniambie. Mama akiwa na miaka 55 pale akielekeza 60 hafai kuambia mchungaji kama mimi ati mimi nimepitisha miaka. Hiyo ni miaka ya watu, ya Jehova bado pita. Wewe sababu naombaga. Mimi ni unajua kuja kuniambia miaka imeenda. Wewe hebu niwaulize swali. Mama ama mkiomba si mnaambiaga Mungu wewe ambao ulitengeneza njia Jordan watu wakapita katika Red Sea, yani ukatengeneza njia Red Sea watu wakapita. Si mnaonaga muujiza mkiomba hivyo? Kupitia hiyo stanza tu hiyo mstari, si Mungu anaonekanaga? Mungu alifanya hivyo miaka ngapi imepita? How many years God did that? Ai, Susan Ngai ekire ũguo mĩaka igana mĩthiru. Ona reke tuge nĩ mĩaka 2022. Tũgĩtua ũguo. Sijafanya research vizuri ni miaka ngapi, lakini ni miaka more than 1000. Na wewe saa hii ukiomba na hiyo stanza, hiyo mstari ukiomba nayo leo inafanyaga kazi. Unaweza reverse back 1000 years ago and kupitia hiyo miaka muujiza utendeke leo. Kwa hivyo mama ako na 60, miaka yake iko na uwezo wa kurejeshwa 37 spiritually. Na apate nini? That is how God works. Mama wale nao hupata watoto na operation inakuwaga ni kupenda kwa. So, ni wale wa mama ambao sio faithful sana. Ni mama anaweza kasirika akitaka, aitane jika nyumbani, apee mzee maji ya kuoga baridi. Haleluya. Ukiona mama anafanyiwa operation ni kiboko kinamgojeaga, kiboko. Ni wale wa mama ambao wanaweza, ni wale wa mama ambao ni Mungu anawatulizaga tu pole pole, lakini kabla adumu kwa Mungu vizuri unakuta wanawakaga kuwaka. Ni na mundu wanaka na ngona gĩakana akamunya na njuĩrĩ nyingĩ. Unajua mama tukiwaambia hivyo hawafurahiangi. Hivyo ndivyo kuna kuwaga. Ukiona Mungu anafanya mama afanye operation ni kiboko haina furaha. Inakuwaga kama peno. Amekuwa mtu wa ukashirika, kuongeleza Bwana venye anataka kufika kanisa saa 4:30. Mungu anapobebesha mtoto anafikaga pale anaambiwa wewe lazima. Mtoto mama ambao ni mwaminifu huenda anapata mtoto hata kwa njia. Ama kuna mama upata hata wakiwa kwa nyumba peke yao. Pia atumia magea marike. Matibatara ũteithio wona na kana ng'ongo geciane karia umenyerete. So akora nĩ njukuna. Ena thikũ inya ngarigwo hai sikusikia hospitali mahali. Sikusikia hospitali mahali. Wazo ni wewe na tuigana. Na wĩna miaka igana? No kinyite 60. No twende kuona kana ka miaka 60 kwa ka mutumia miaka 60 bara gakorwo kahana. Na ti ngoma Susan. Ndũ he mũndũ ũngĩnjĩra mĩaka nĩ mĩthiu. Niĩ harĩ niĩ ndĩ past njĩtagwo ndakwa ndĩbatiĩ gwĩka maũndũ marĩa Jesũ atatigire eka. Na kama hiyo inaweza kuwa jambo moja tunafaa tuiva.
Uifanye.
I am capable of rudishing miaka there. Wetheka tu ĩ, niĩ nĩ ndĩhetanĩirie mũno ngĩnya. Anjogu nĩ njaragĩrwo ndĩreka. Ĩĩ, onokorwo kũroneka ta gwĩ kũritũ, no nĩ Ngai wakwa no mũhaka ahe ici. Ici. Tondũ ciana inya nĩ nyonaga ndĩ very safe. Najua hata utajirike namna gani, utajiri mwema ni watoto.
Ni ukiwa na wawili watakusumbua. Utakupata mali waanze kulika, lakini wakiona mgogoro nyuma, si atasoma sana mwenye ako mbele. Wa pili tena na kwa masomo na afu tiche ukae ukiwaambia na we kama utone wa mwisho guku. Ni ture ciana thoguo ndũngĩ. Egũthoma ũkamaka. Ture ciana thoguo. Tiga kũmũhitha nĩ tũreciria kũbringa natha. Mami ona ũkũrire, ni mũhunjia tũracokia mĩaka thutha. Kana backdate years. Hallelujah. Sasa nipa elewa hiyo mambo. Unajua mama, tusiposema mpate watoto, washirika wa kesho tutatoa wapi? Na nimesema mimi nafanya practical. Mimi saa hii mnaona kwangu na nimekuambia lazima nipate wanne. Si ati ni cha nguvu, ni sababu ni mu. Hana alipata 5 after kupeana Samueli. Alipatiana Samueli akaombewa baraka ya watoto. Alishika mimba ya watoto watano the same time. Kaa kwanza, theze mimba moja, 5. Nawe nilikuambia akapata sasa 6. Ama hujui, umesoma hapo? Alipewa 5 at the same. Hiyo nimalizie. Eni. Na leo nikakwambia siku hizi Kenya yetu mahali tumefika, kama Hana alikuwa na 6, si hata wewe upate 50 plus 1. Sababu ukikosa kupata 50 plus 1 inarudiwa. Si ndio Kenya mahali tuko? Sasa ni upate 50 ni kusema 6 divided by 2 ni 3 plus 1 equals 4. Ni huni hodi. Na nini nikayunjaririe. Njoroge get 4 isirudiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Okay, unabii na mwingine kubabanua roho, mwingine aina za, lakini mambo humutambua na wachungaji wengine, mimi nawapenda. Mimi sababu ya kuwape ni wa Eric giki andu itaragika uru. Ni wa Eric tu yetu iri. Hana akawe Eric na
Ndĩ